Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'du, darsa nambari 24. Almuddai, almuddai mjidai, mdaiji. Almuddai mdaiji, yani mwenye kujidai. Marra rajulani fi ajmatin kathirati alashjar, marra rajulani, walipita watu wawili, fi ajmatin, katika kichaka, kathirati alashjar, chenye majani mengi. Faraa ahaduhuma ala alardi, akaona mmoja wao juu ya ardhi, athara aqdami siba, athari ya nyayo za wanyama wakali. Faqala lirafiqihi, akasema kumwambia rafiki yake, innahu yakhsha, kwamba hakika yeye anaogopa, an yakhruja alaihima sab'un fayaktulahuma, akawatokea juu yao mnyama mkali akawaua. Walaisa maahuma silahun, na hawana pamoja na wao silaha, yudafiani bihi, watakaojitetea kwayo, an nafsaihima, kutokana na nafsi zao. Faqala al-akhar, yule mwingine akasema, la takhaf ma dumta ana ma'ak, usiogope muda wa kuwa, ma dumtu ana ma'ak, la takhaf, usiogope, ma dumtu ana ma'aka, muda wa kuwa mimi nipo pamoja na wewe. Wa anta, na wewe, taalamu, unajua, mablagha shajaati, kiasi cha ushujaa wangu, wa quwwati, na nguvu zangu, wawa maana mbwembwe hizo. Wama kada yutimu kalamahu, na hajakaribia kukamilisha maneno yake, hata samia, mpaka wamesikia hiyo alif alithnaini, wawili, hata samia, mpaka wamesikia sauta dubin, sauti ya dubu, daatiyan, yenye kuja. Fataraka dhalika almuddai rafiqahu, akamwacha yule mdaiji rafiki yake. Wajara nahwa shajaratin, na akakimbia upande wa mti, wasaada ila qimmatiha, na akapanda katika kilele chake, haraban min addubi, hali ya kumkimbia we dubu. Wa amma al-akhar, amma yule mwingine, fastalqa ala al-ardi, akalala chali juu ya ardhi, wakatama nafasahu, na akazificha punzi zake. Walamma jaa dubu, na pindi alipokuja dubu yule, dara haulahu, amezunguka pembezoni mwake, yashumu badanahu, ananusa ule mwili wake, falam yajid fihi nafasan, ajakuta ndani yake punzi, labda huyo anapumua mzima, ajakuta punzi. Fadhanna annahu mayitun, na kadhania kwamba yule ni maiti, wataraka, na kamwacha, wansarafa, na akaondoka. Liannahu, sababu hakika yake yeye, la yakulu almayita, ali maiti. Wa baada an dhahaba dubu, na baada ya kuondoka yule dubu, nazala dhalika almuddai, ameshuka yule mwenye kujidai, yule mdaiji, ala shajara, juu ya mti. Wa aqbal nahwa rafiqihi, na akaelekea upande wa rafiki yake. Wa huwa fi shiddati alkhajal, na hali ya kuwa yupo katika shida ya kuona haya. Wa huwa, na yeye, fi shiddati alkhajal, yupo katika ukubwa wa kuona haya. Alkhajal, kuona haya, kwamba fedhea tena, naona elewe mwenzie amemdanganya, amemkimbia kadha na kadha. Kwa aqbala nahwa rafiqihi, na ameelekea upande wa rafiki yake. Wa huwa, na yeye, fi shiddati alkhajal, yupo katika kuona haya kwa hali ya juu. Wasaalahu, na akamuuliza yeye, ala sabili almuzah, katika njia ya mzaha, amma qalahu dubu fi udhnihi, kuhusiana na kile ambacho alichomwambia yeye dubu katika sikio lake. Faqala thani, akasema yule wa pili, yule rafiki yake, hadha dubun hakimun, huyu dubu ni mwenye hikma. Falaqad akhbarani, kwa hakika amenikhabarisha mimi, anna madiha nafsihi, hakika ya mwenye kuisifu nafsi yake, kadhabun, ni muongo, la yusaddaqu, asadiqishwi, wala yu'tamadu alayhi, na wala ategemewi juu yake. Na darsa nambari 25, Albabgha, kasuku. Somo hili limekuja kwa muundo wa mashairi. Nasema aliftuha, nimemzoea, sabihatan, mzuri, malihatan, mzuri. Hiyo atfu almaan mutaradifat, ni maneno mawili ambayo maana zake zinaendana. Kwa hiyo aliftuha sabihatan malihatan, nimemzoea mzuri, natiqatan billughati alfasiha, mwenye kutamka lugha iliyo fasaha. Uddat min alatyari wallisan, amehesabiwa kuwa ni katika ndege na katika wanaozungumza. Yuhimuni, inanipa tuhuma mimi, biannaha insanu, kwamba hakika huyu ni mwanadamu. Tunhi ila sahibiha alakhbara, anafikisha kwa mwenyewe au kwa sahiba wake habari. Watakshifu alasrara walastara, na anafichua siri na stara, yale yaliyofichikana yote. Bakmaun bubu, bakmaun bubu, illa annaha samia, isipokuwa hakika yeye anasikia. Tuidu ma tasmauhu tabia, anarejesha anayoyasikia, ndo tabia yake. Zaratka min biladiha albaida, amekutembelea wewe kutoka katika miji yake ya mbali. Wastautanat indak, Wastautanat indaka kalqaida, na amefanya makazi. Wastautanat, na ameweka makazi, indaka, kwako wewe, kalqaida, kama vile mwali. Dhaifun, mgeni, qirahu, takrima yake, aljauzu wal urus, jauz na ubwabwa. Jauz ni nauun min alfawaki, ni aina katika matunda, ni mfano kama vile wengine wanaita kungu, inafanana kama vile na kungu. Kwa hiyo aljauz ni nauun min alfawakih, ni aina katika matunda. Wal uruz na ubwabwa. Wa dhaifun qirahu, mgeni takrima yake, aljauz jauz, wal uruz na ubwabwa. Jauz kama tulivyoeleza ni aina katika matunda ambayo inafanana na kungu kwa wale ambao wanaifahamu. Wadhaifu, na mgeni, fi itianihi, katika kuja kwake, yuazu, anatukuzwa. Tarahu, utamuona yeye au unamuona yeye, fi minqariha arraqiqi, katika mdomo wake laini. Alminqar ni hii midomo ya ndege, kama vile mdomo wa kuku, bata na huyo kasuku. Kaluluin, kama vile lulu. Yulqatu bilaqiq, uokotwa kwa vijiwe. Yulqatu bilaqiq, uokotwa kwa vijiwe. Tandhur, unamtazama, min tarfaini, katika ncha zake mbili zile za mdomo. Kalfasaini, kama vile fasaini. Fasaini, fasun ni kile kidude ambacho kinawekwa juu ya pete pale kinachong'aa, ndio kinaitwa fasun, kile kidude ambacho kinawekwa juu ya upete pale ambacho kinang'aa. Kwa kalfasaini, kama vile fasaini, fasu mbili. Fasun kama tulivyoeleza ni kile kidude ambacho kinachowekwa juu ya pete kinang'aa, kinakuwa kidogo dogo kinang'aa hivi, kikimulikwa na taa au kikiwa sehemu ya giza kinakuwa kinang'aa. Kile kidude cha kwenye pete kinaitwa fasun. Fi nuri, katika mwangaza, katika nuru, wadhulmati, na giza, basusaini, ni zenye kung'aa hizo fasun, hizo vile vidude vinavyowekwa katika upete juu, ikiwa katika mwangaza vinang'aa, katika giza vinang'aa. Pete yenyewe bila shaka tushaisoma jina lake katika juzuu ya kwanza, khatamun, upete. Faridatun, ni mpweke. Khuduruha al-akhfasu, makazi yake ni matunduni. Al-akhfas ni matundu, qafasun ni mufrad, kwa al-akhfas matundu. Kwa faridatun ni mpweke, khuduruha al-akhfasu, makazi yake matunduni, katika matundu. Laisa laha, ana yeye, min habsiha, kutokana na kufungwa kwake, khalasun, mnusuruji. Tahbisuha, unamfunga yeye, wama laha min dhambi, na wala ana yeye dhambi, anakosa. Wa innama dhaka, na hakika si vinginevyo jambo hilo, lifarti lhubi, ni kwa kuzidi mapenzi. Lifarti lhubi, ni kwa kuzidi mapenzi, maana lau ungekuwa umpendi usingemfuga. Kwa maneno hayo ya juu hapo, bila shaka tushasoma ndani ya hili somo. Alifa, amezoea. Sabihatan, mzuri. Yuhimu, yuhim, inaleta tuhuma. Tunhi, anafikisha. Bakmaun, bubu. Alqaidatu, mwali. Qiran, takrima. Alaqiqi, vijiwe. Tarfun, ncha. Khudurun, makazi. Fartun, kuzidi au ziada. Na insha Allah taala taishia hapa, kuja kuanzia darsa nambari 26. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.